Jina ninaitwa Fika Moga, ni mwinjilisti, ninaishi kijiji cha Isongole, wilaya ya Ileje, mkoa wa Songwe. Mtazamo juu ya rais aliyeko madarakani, na mimi ninamsapoti kwa sababu amekuja na hali ambayo ni tofauti na marais wengine waliopita. Si kwamba marais waliopita ni wabaya, marais wote ni wazuri, kila mmoja kwa wakati wake. Na rais huyu aliyepo namkubali kwa sababu hatutakiwi kuishi kwa mfumo wa tabia moja. Lazima tukubali mabadiliko yanayojitokeza katika nchi. Ni mfano wa baba aliyekuwa analea watoto kwa kutokuwaruhusu watoto wa kiume labda kuosha vyombo ndani, labda watoto kutokufagia, ni mfanyakazi ndiye anayefagia, wao ni kula tu. Lakini bahati mbaya labda baba akafariki, mama akaolewa na baba mwingine, baba yule akataka watoto wawe wanafagia, hata wa kiume waoshe vyombo, waende wakalime. Maanake kwamba mitazamo inatofautiana kati ya mzazi na mzazi, na pia mitazamo inatofautiana kati ya rais na rais. Jambo la msingi sisi ni kukubaliana na mabadiliko, na tunapoendelea kukubaliana na yale mabadiliko, maanake tunapanua wigo, uelewa na kukabiliana na hali yoyote inayoweza kujitokeza mbele ya maisha. Tunakuwa tayari tunaweza kujipanga kukabiliana nayo. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba rais aliyeko madarakani anafanya kazi vizuri. Yale yote anayoyafanya mimi nakubaliana nayo, kwa sababu ndio rais aliyeko madarakani na anayoyafanya mimi naona kwamba bado anatutengenezea ni mazingira mazuri. Kama mtu hawezi kujishughulisha katika mambo ya kwake mwenyewe binafsi, sio kwamba rais mwingine akija ndio atajishughulisha. Kwa maana ya kwamba bado amefanya mambo mengi makubwa mazuri ambayo tunayaona si wenyewe, ikiwemo ndege nyingi ameshazingiza, tumeona viwanda vimeshaanza kuanzishwa. Mambo haya hayakuwepo. Haya, tulikuwa na makao makuu Dodoma, tulikuwa nasikia tu makao makuu Dodoma, lakini ofisi zilikuwa hazifanyi kazi. Leo hii yeye ameingia tu madarakani, leo Dodoma ofisi zinafanya kazi. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri ameyafanya. Hakuna mwanadamu anayeweza kawa 100 kwa 100. Wanadamu kama wanadamu tuna mapungufu kati ya huyu na huyu.
Labda pengine kwa wilaya ya Ileje, unadhani ni baadhi ya vitu gani ambavyo una haki ya kujivunia kuhusiana na serikali ya awamu ya tano ambavyo pengine vinaonekana?
Yako mambo mengi mazuri ambayo ameyafanya rais wetu wa awamu ya tano. Moja jambo ambalo tumepigwa danadana kwa miaka mingi na kwa uongozi mwingi uliopita ilikuwemo mpango wa rami ya kutoka Mpemba kuja mpaka hapa mpakani Isongole kwenda Malawi. Lakini mara alipoingia huyu rais, alipokuwa ameahidi, ni kweli barabara iko inashughulikiwa mpaka sasa. Tunaona Wachina, tunaona watu wanapewa fidia kwenye viwanja vyao, barabara inalimwa, saizi makaravati mengi yameshajengwa, tunaona kazi inaendelea. Kwa hiyo hili linatupa imani kwamba kiongozi wetu ni mchapakazi. Kwa hiyo mimi namuunga 100% kwamba anafanya kazi vizuri na ni kitu ambacho kiahidi huwa ni mtekelezaji. Mimi kama Mtanzania na mkazi wa Ileje nitampongeza kwa shughuli na kwa majukumu anayoyafanya na ahadi anazozitoa na ambazo zinatekelezwa, tunashuhudia si tu kwa Ileje lakini pia hata kwa wilaya zingine na kwa Tanzania kwa ujumla. Ningemshukuru kwa kazi njema na kwamba asonge mbele. Tunaendelea kumwombea ili Mungu amjalie afya njema ili azidi kuinua nchi yetu ya Tanzania.